Mr. Speaker, naitwa Joshua Mwendo, nimetoka Makueni County, Mr.
Songa.
Speaker. Na mimi ni mtu wa opposition, tena damu mbaya mbaya. Mr. Speaker, nilikuwa nataka niongee hivi Mr. Speaker. Sisi tulikuwa na doa na wana ODM kutoka 2013, 2017 na hata 2022. Although 2022 hatukupewa chochote, lakini tukavumilia tu. Mr. Speaker, kwa hiyo ndoa imekuwa na changamoto Mr. Speaker. Mr. Speaker, 2017 tuliamua kwenda kuapisha mzee akuwe people's president, mimi nikiwa na wenzangu kutoka Nyanza tukaanza kuapisha baba huko Uhuru Park, Mr. Speaker. Mr. Speaker, tukaapisha baba na saa 11 tukaamua kwenda nyumbani Mr. Speaker. Kufika pale Railways Mr. Speaker, wale wenzangu wa Nyanza wakanigeuka, wakaniuliza Kalonzo ako wapi? Mr. Speaker, mimi siwezi jua Kalonzo ako wapi saa hiyo kwa sababu tumeenda kuapisha baba kama kiongozi wetu Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka niseme hivi, ilibidi niingie chini ya gari napigwa, wananiuliza Kalonzo ako wapi? Hakuenda Uhuru Park Mr. Speaker. Nataka niseme hivi Mr. Speaker, hiyo ndoa yetu na wana ODM imekuwa na shida sana. Na tukaambiwa kwanza Mr. Speaker tunaenda Canaan. Tukaambiwa tena mto tulipata sijui mto iko na mamba Mr. Speaker. Hiyo mto tukaambiwa iko na mamba hadi leo hii bado Mr. Speaker tunangojea mamba tuvuke hiyo tuende Canaan. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Mr. Speaker, kama upingwi Mr. Speaker, hata Yesu alipingwa. Kama upingwi huwezi kuwa kiongozi Mr. Speaker.
Kabisa.
Mr. Speaker, hao Wakenya wanaongea hapa because Kenyans they forget very easily. Mr. Speaker, Matiang'i 2017 ndiye alikuwa CS wa Interior Mr. Speaker. Sitaki swali kidogo.
Memba taki swali yako sawa. Memba ako right kukata swali. Yes.
Order, order, order,
Memba taki swali.
Member, no. No. The only thing member anafaa ku reject information. But point of order na swali hiyo inaruhusiwa.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Order, order, order. Asante sana Mr. Speaker. Nimesikia memba wetu amekasirika sana. Amesema tuliwaahidi tunaenda Canaan na tujafika. Akasema sijui mamba ikatuzuia. Amesema tu vitu mingi. Sasa mimi yenye imenikasirisha ni hii ya mamba. Anasema vizuri, atuliwaambia tumekutana na mamba. Na mimi nataka kumjibu. Kama unataka Raila akufikishe mahali ulikuwa unataka kuenda, mamba iko hapa Jacaranda, mamba iko kwa mto, nyinyi pia kujeri kwa mto, mamba iwakule.
Yaani hiyo si swali.
Okay.
Hiyo ni TikTok bwana.
Thank you.
Sawa, member endelea. Order, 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 order.
Hii ni ya TikTok bwana.
Aya, thank you. Hiyo si swali, thank you. Aya, Mr. Speaker, 2017 Matiang'i ndiye alikuwa Interior CS, mnakumbuka vizuri. And because Kenyans they do forget very easily Mr. Speaker, Raila alikuwa akuje kuhutubia hapa. Akiwa NASA walienda City Mortuary kwa sababu miili wakapata miili 35 ya ho. Oh, hakukuwa na baraza ama nini. Ni kweli ama ni uongo? Mr. Speaker. Okay. Acha niongee. Oh.
Owino Odhiambo Otieno.
Oh.
Owino Odhiambo Otieno Onyango.
Hebu niongee.
Oh, sio oh, nasema
Order, order, member, order, unamaanisha.
Namaanisha Okoth.
oh, sio.
Oh, order, order, order. Anamaanisha yale majina yenye ilikuwa kule ilianza na O.
Oh, I mean Oluoch, City Moja Oluoch Okoth, Mr. Speaker. Thank you. Haya.
Hii ni Kikamba ya Kikamba.
Mr.
Eh, oh.
Speaker.
Wanasemanga ho.
Order, order, order. Tulia, tulia. Order, order, order.
Maswali imetosha.
Order, tupe member matime. Order, order. Nini?
Just a question.
Maswali imetosha.
Mr. Speaker, Bwana Speaker is on the floor, is the one who is giving direction.
Sasa tuone.
If you have been given direction, I want to ask you this question. I want to agree with the honorable member that Wiper, our brothers, have been with us in this journey to go to Canaan.
Ah, sawa, pole pole. Chief Whip.
Mr. Speaker, of late when we were demonstrating against high cost of living, we put the sufurias on our heads. And then the aftermath of this demonstration was the negotiation between UDA and the NASA and the Azimio team. I want to ask you a question. That is it Honorable Kalonzo Musyoka who was the co-chair of this negotiation? After which Kalonzo Musyoka came up with what is called NADCO report.
When we went at the KICC as the ODM to sign the MOU, we agreed to implement the NADCO report that Kalonzo Musyoka had come up with. The question is, why did Kalonzo Musyoka come to join the team and the NADCO report that he made? Because he made the NADCO report and he said that it should be implemented. And one of the MOUs was that the NADCO report that Kalonzo Musyoka made was to be implemented. Why did he refuse to join so that we can go to Canaan together? Because we have already crossed the Jordan, we are going to Canaan.
Mr. Speaker,
And he refused.
Umeshauliza swali. Ushauliza swali.
Mr. Speaker.
Ameelewa swali. Angalia huko. Tayari uko na swali. Angalia huku bwana.
Order, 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 order.
Wewe uliza hiyo swali.
Order, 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 nauliza swali.
Na isikuwe ile
Nauliza swali. Order, buda, order.
Wewe order, wewe Nani Omosh?
Order, order. We mama huyu order. Oh, Speaker, nauliza member swali rahisi. Ya kwamba Wakamba wanashindaga wakituambia ati tuliwaahidi tunawapeleka Canaan na tukuenda. Wewe umewahi ona president gani anaapishwa bila deputy? Hao ndio walikuwa deputy na wakapotea na wakatoka after one week wakituambia chief amewazoea. Sasa wanataka haki yao na wakuapishwa. President gani anaapishwa bila deputy?
Okay, thank you. Hiyo swali ya ndugu yangu hapa hii sitajibu kizungu inanipiga chenga, nitajibu ya huyu. Mr. Speaker, nitajibu ya huyu. Mr. Speaker. Nitajibu ya huyu. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Order, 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 tusikize member, order, order.
Sikusoma sana Mr. Speaker, kizungu inanipiga chenga Mr. Speaker kidogo, najibu swali ya huyo jamaa. Huyo jamaa ameuliza tulienda kuapisha Mr. Speaker Raila 2017. Mr. Speaker, as you know, Mr. Speaker, as you really know, Mr. Speaker, you can't swear in a president whereby there is a sitting president, Mr. Speaker. Kalonzo na Wetangula, they are lawyers, Mr. Speaker, and they didn't know the consequences, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, wacha niendelee na mada yangu, nimejibu ndugu yangu. Nilikuwa nataka kusema hivi. Hii ndoa yetu Mr. Speaker imekuwa na changamoto mingi sana. Na ndio sababu Mr. Speaker nataka kusema ukipanda mahindi leo hii na mange isikule mahindi yako yote, next time unaweza amua kutopanda kwa sababu wewe ndio unapandanga hiyo mahindi Mr. Speaker. Ile wale watu waliweka Ruto kwa kiti wakitaka kumng'oa wanaweza mng'oa Mr. Speaker. Nataka niseme hivyo, mkubali ama mkatae. Mwenye alimuweka akitaka kumng'oa anaweza mng'oa. Kwa vile wewe ndio mwenye shamba na ndio ulipanda mahindi na mange zikakula na zikakuonyesha madharau, unaweza kosa kupanda. Zitakula wapi? Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Hiyo ndoa yetu na wana ODM. Kuna watu Mr. Speaker, na sitawataja, kazi yao ni kudoea. Unasikia mtu anasimama hapa anajipiga kifua Mr. Speaker, anasema tuko ndani ya serikali, lakini hajui serikali yenyewe litafutwa aje Mr. Speaker. Na inaniuma sana Mr. Speaker, kwa vile tuko Kenya na sitaki mtu anichukie mimi. Mr. Speaker, hii Kenya tukitaka tukiangalia historia kutoka mahali history ilianzia kutoka 63, wewe niseme hivyo. Mambo na mapresidencies. Mnafaa tujiulize swali. Raila hawezi mama leo hii alaumu kabila yote Kenya. Tuliwahi msupport mpaka kona yote ya Kenya. Masai, Mkamba, Kisii, Jaluo, Mluhya, Kenya yote kona. Hata Kenya ikakuwa blue yote, Raila akakuwa akaanguka. Tena ni international loser. International loser anaanguka mpaka ya juu. Anaanguka mpaka ya juu. Hata mkitaka kunichukia mnichukie Wajaluo. Hata ya juu si Kenya ya juu. Huko ni internationally. So Mr. Speaker, nataka niseme wale waliweka William Samoei Ruto kwa kiti wanaweza kuwa na uwezo wa kumng'oa na niko opposition damu.